Naam, ni on air tena na Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mwanambuka_255 raia pale Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, lakini pia usisahau ku turn on notification ili zikukute mahali ulipo hizo habari. Na niseme tu nawapenda sana nyote ambao mnaendelea kuisupport Alobo Vibes TV. Nimewatembelea Juma Mboto na Edwin nyumbani kwao, au tuseme nyumbani wanapoishi, na nimepata story kutoka kwa Juma Mboto, lakini pia Edwin amegusia au ametutonya kidogo kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa anajinadi kwenye mitandao ya kijamii kuwa anampenda sana Juma Mboto na yupo tayari kuwa naye. Edwin ametuambia kuwa huyo mwanamke alikuwa na laki jambo ambalo alikuwa analitafuta kwenye mahusiano yao. Karibu sana kwenye interview. Mimi naitwa Mwanamboka_255 behind camera ninaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Laksha Badi. Bro, kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinaenda vipi kaka?
Fresh ya kwema.
Kwema. By the way, mmependeza sana wewe na shemeji. Huu mtoko wapi?
Asante. Leo tunaingia mpirani baadaye.
Mpirani baadaye. Sawa. By the way, mimi napenda mlivyo, kapo ni kama imeendana na kuna namna fulani paka mmeanza kufanana, sawa? Na time ambayo umeanza kuingia kwenye mahusiano na Edwin, hakuna changamoto yoyote ile ambayo ili happen au kuna kuwahi kutokea mtu yoyote yule ambaye aliwahi kukuambia bwana, hiyo kapo mimi naona kama haiendani hivi, kama mfanani, achana nayo mwanamke?
Changamoto hazikosagi, wapo wanaosema yani mnapendezana, sijui Juma hivi na hivi, sijui ni hivi na hivi na hivi. Unajua wanadamu ndo hivyo.
Yes. Okay. Ndoa ya kanisani tarajie lini?
Hamna ndoa ya kanisani.
Hamna ndoa ya kanisani.
Haipo.
Okay. Sawa, na kilichonileta hapa siku ya leo, natamani tuongelee issue ya budget. Kwa kuwa tumewaona vijana wengi wakijitoa kuingia kwenye industry ya muziki. Wanapoingia kwenye kiwanda cha muziki, wanakuja vizuri na kuna namna wanapotea kabisa. Lawama nyingi zimekuwa zikija kwenu ninyi kama management. Sawa? Natamani tuongelee kazi ya After All Brand ambayo walidondosha siku zilizopita, namaanisha audio ya Wangu. Na jana uliposti baadhi ya viclip viwaonesheni mkiwa Makere na mpo shooting, sawa? Natamani kujua management kama management, kuna wakati mnakuwa na ule uoga wa kuwekeza kwenye video, labda tukitengeneza video kubwa yenye thamani kubwa, hii pesa haiwezi kurudi.
Huwaga inafatana kweli. Unajua katika ngoma nazo huwaga tunaangalia. Ya watu waga wanaangalia, si tunaangalia hii ngoma kweli tukitolea pesa kaza inaweza ikarudisha hela. Na zingine waga tunatoa hela budget ndogo kuangalia na ngoma gisi inavyotembea. Lakini kwa hii wangu kiukweli tumetoa gharama, tumegharamia, hatujashutia humu, tumeshutia Makere. Sema tu hatujamaliza vipande vingine. Yeah.
Shooting inaendelea kama kawaida.
Yeah, shooting inaendelea.
Okay. Na kwenye kazi ya Wangu mmefanya na Team Striker, sawa? Hii kazi ndo kazi ambayo After All Brand wanaenda kufunga nayo mwaka, au tutegemee kutakuwa na project nyingine tofauti na Wangu?
Wangu suni tutatoa video, lakini nahisi tunaweza tukatoa nyingine matarehe 29 aiza tarehe 30 kuamkia mwaka mpya.
Okay.
Tunaweza tukadondosha ngoma nyingine.
Tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka mpya. Hiyo kwa haraka haraka tunasema ni funga mwaka na fungua mwaka. Yeah. Sawa. Kwa sasa hivi Juma, hauoni kama mbele yako kuna lebo yoyote ile ambayo inakusumbua akili au lebo ambayo inajaribu kukupa challenge kwenye muziki tofauti na lebo yako binafsi ambayo umemiliki After All Brand?
Kiukweli niseme kuna lebo zinatumika vizuri. Ya, so unajua kipindi cha zamani hapo miaka iliyopita miwili mitatu palikuwepo lebo nyingi, lakini nahisi kumebaki kama ni lebo 3 au za 4 tu, ila zote zinatumika vizuri. Yeah.
Okay. Na kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya management ambazo ziliamua kuwaacha wasanii kutokana na wanawekeza sehemu ambayo pesa haingii. Sawa? Natamani kujua kutoka kwako Juma, umewezaje kumaintain au umewezaje kuipigania After All Brand na yani mpaka sasa After All Brand ipo na inaendelea kufanya vizuri na haijapotea kama tulivyotegemea, kwa kuwa hapo umedai kuwa labels zilikuwa ni nyingi lakini nyingi zimepotea. Sawa? Umewezaje kuipigania After All Brand mpaka sasa na After All Brand haipo kwenye list ya lebo ambazo tumezisahau au lebo ambazo zimepotea?
Unajua kila kitu ni kujitoa.
Yeah, ukiweka pesa mbele uwezi ukafanikisha. Yeah, lazima ujitoe mdogo mdogo lakini utafanikisha. Unajua ninavyojitoa mimi, unajua after si ni familia. Wakina Ratone, wakina Wizgenge, ya unajua ni familia, ni watu ambao nimezoeana nao kipindi cha nyuma kabla hatujawa after. Na hivyo siwezi nikawaacha kwa sababu nimegharamia video mbili, sijaingiza kitu, ndo niseme eti hapa nimewaacha, hapana, siwezi nikafanya hivyo. Niingize nisipoingiza, lakini nitaendelea kuwagharamia tu, nitaendelea kuwashika mkono. Ya, unajua mimi niseme kwenye, yani niseme kivyangu, kwa roho yangu, mimi napenda mziki sana. Yani kitu mziki na napenda. Ya, na ndio hivyo siwezi nikawaacha kabisa. Nitaendelea kuwa nao mpaka pale ambapo Mungu atakapowasaidia nao wanaenda mamtoni huko.
Tumeona lebo nyingi zimetoka hapa nyumbani Kigoma kudondoka Buja, Dar es Salaam kwenye capital tofauti tofauti, kwenda kutafuta collaboration na wasanii wakubwa. Sawa? Kwa upande wa After All Brand, tutegemee kuna collaboration yoyote kubwa au collaboration yoyote ile na msanii mkubwa tofauti na Kigoma?
Ya, collaboration ipo lakini itakuwepo mwezi wa kwanza mwakani sasa ndio itakuwepo. Ya, tutafanya collaboration na wasanii wawili wakubwa.
Na kwa haraka haraka, wewe kama boss, kama ulivyodai hapo, hauangalii pesa bali unaangalia kuwa support vijana kuhakikisha wamefika sehemu kupitia muziki wao. Sawa? Kwanza nakupa hongera kwa hilo kwa kuwa ni jambo jema. Wapi unaiona After All Brand baada ya miaka 5?
After All Brand naiona inaelekea pazuri. Sema tu changamoto, niwe mkweli. Sema changamoto ni hivi ambavyo unakuta mnaweza mkao mmeshakuwa vizuri, mara msanii anatoka anaenda USA, hicho kitu kinarudisha watu nyuma. Niseme kinarudisha mziki wa humu kambini nyuma sana sana. Hiyo ndo changamoto ambayo naiona inayoturudisha nyuma kidogo ya kufatana na hivyo.
Sawa. Kidogo nimependa ulichokiongea na natamani utie neno lolote au ujumbe wowote kwa mameneja ambao walianza vizuri na baadaye wakaamua kuachana kabisa nayo masuala ya muziki, wakaona muziki haulipi, kuanzia leo vijana tuvunje kundi au tuvunje lebo. Una lipi la kuambia mameneja wa aina hiyo?
Mimi naweza nikawashauri wasiwe hivyo. Kiukweli mameneja wengi ambao walikuwa na majina humu tulikuwa tunawasikia sijui wakina fulani wakina fulani, sasa hivi waga siwasikii tena. Utasikia hata alikuwa anagharimia msanii fulani, sasa hivi msanii anajibeba mwenyewe. Kiukweli sio vizuri. Alafu tena manager akitaka kujitoa anachukua nani YouTube, hiyo kitu sio vizuri. Mimi nasemaga, unaona mimi kwa mfano kwa leo niseme eti nimeisha kugharamia After All Brand. Siwezi nikachukua ile YouTube. Nitawaachia waendelee kupambana, nitawaambia mkipata bosi mwingine endeleeni hivyo, lakini mimi ndo nimepumzika. Lakini siwezi nikasema eti nimeachana nao niwanyang'anye YouTube. Ya, na siwezi nikavunjika moyo eti ndo niwaache kimazima, hapana. Kwa hiyo naweza nikawaomba mabosi wengine wasio wanafanya hivyo, wajitolee. Ukijitolea kumgharamia msanii, jitolee. Ikiwa hata kidogo, msanii naye ataelewa, kwa sababu sisi mabosi tuna familia na sisi. Unajua tuna mafamilia, lazima tuwe tunaangalia familia na mziki. Pale ambapo nimekwama nitawaambia wasanii, bwana hapa kidogo tuvute pumzi kama hii miezi miwili, tuwe hivyo tu, tuangalia mbeleni basi. Bora wewe unamwambia msanii ukweli, msiwe tunajikata tunakula kona tunawachia wasanii hivyo. Hiyo inarudisha mziki nyuma sana.
Asante sana kwa time yako, lakini pia kwa kumalizia, naelewa tulipokuwa tupo jijini Dar es Salaam, kuna story ambazo zilikuwa zina bang out sana kwenye mitandao ya kijamii, zinagonga sana headlines, zinasumbua vichwa vya watu, sawa. Na story zenyewe kulikuwa na bimdada mmoja ambaye tulikuwa tunamuona kwenye moja kati ya media ambayo inafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, by the way, sawa. Huyo bimdada yeye alikuwa anajinadi sana, anasema Juma na Edwin pale hamna kitu. Juma ni wa kwangu, Edwin amtafute mtu wake. Kuhusiana na hii moment baada ya kutoka jijini Dar es Salaam kutua Kigoma, ushapata nafasi ya kukutana na huyo bimdada au kuna namna yoyote ile ambayo umejaribu kuangalia mazingira, kupata mawasiliano naye, kukutana sehemu ili mpate kuyajenga kuhusiana na hiyo issue?
Hamna, sijapata nafasi ya kukutana naye na wala simjui, nilimuona kwenye media vile, sijabahatika kukutana naye na siombi kukutana naye kwa sababu narizika na Edwin. Ya, narizika naye.
Kwako shemeji, mambo vipi?
Poa.
Kama umekaa sana kinyonge siku ya leo.
Ndiyo. Amna.
By the way, umependeza sana. Nirudie kusema tu kuwa sasa hivi naona kama mmeanza kufanana.
Asante.
Sawa. Hii ambayo tumetoka kuongea na Blaza hapa sasa hivi, sawa. Hii issue ya Bwana shemeji mpya huyo ambaye yupo maeneo hapo nyuma, sitaki kutaja ni wapi, lakini nikiongelea hivi nadhani unanielewa. Huyu bimdada tumemwona kwenye moja kati ya media ambayo inafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, akawa amedai kuwa yeye anampenda sana mwanaume wako. Sawa? Kwa haraka haraka una lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Hamna, sina cha kumwambia tu tofauti na kumwambia kazane, kwa sababu ni kitu yani nilikuja kugundua katikati kuna kitu anataka ajulikane.
Okay. Okay.
Alivyopita kwenye ile interview, baada ya siku mbili nikaona wanaposti video, yeye ni video queen. Yani nikakuja kugundua kumbe huyu hapa anataka ajulikane kupitia Edwin na Juma Mboto.
Okay. Wewe labda kuongea kwake kule kujinadi, anamtaka Juma na anatamani Juma aje kuwa mwanaume wake, sawa? Haikukupa uoga wowote kusema da, hapa mme nimeibiwa?
Amna, siwezi nikapata uoga wote kwa sababu waga napigania nafasi yangu mimi.
Okay.
Ya, nafasi yangu ndo napigania. Mimi hamna mtu yote ambaye anaweza kanisumbua hapana.
Okay. Malkia wa nguvu.
Mwenyewe kabisa kiona fake ya.
Au sio? Au sio? Sawa, na washukuruni sana kwa time yenu, lakini pia niwatakieni safari njema huko mpirani mnapoelekea, brother.
Asante sana.